Tena huku ni mzito. Tafanya nini? Tena huku. Yaani nitateseka tu hivi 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 tu. Tena huku. Sasa hii njia iko wapi? Oh, kama nimepata njia. Wacha niende sasa. Wacha niende. Tena. Sasa ni wapi hapa? Ni wapi? Ni wapi? Hapa, hapa. Sasa Mama Mtini Mrefu na Mzee Steve tena wameniacha. Really? Acha nione huku. Kuna yaani hii njia nitapata aje sasa? Yaani wacha niende kwani. Tena. Tena. Hapana, hawa watu wamenizoea. Yaani ni wapi hao? Yaani wananiacha niteseke kabisa hivi. Acha. Kwani nimepotea? Ai, siwezi enda tena. Wacha nikae hapa. Wacha nisimame hapa wakuje wanipate kama watanifuata. Hii msitu imekuwa kubwa sana. Yaani hii msitu yote. Ai, wacha nikae hapa. Wanifuate. Siwezi teseka hivi. Na mimi nimewasaidia hiyo miaka yote. Mrefu ananichapa, ananilisha hata makonokono. Ai, hii hapana. Mtu hawezi nifanye hivyo. And I swear nikipona tu hivi, huyu Mrefu niko na yeye. Wezi nitesa hivyo. Yaani unanitesa, unanilisha konokono, ai. Yaani nikipatana na wewe ni mateso, mateso, juu sioni. Haki Mrefu. Mrefu. Kuna mwanamke mwingine hapa, Mama Mtini. Hizi ya kunisaidia ni kucheka. Mzee Steve jo huyo amenisaliti. Ameleta mtoto moja, jo huyo amepeana. Sasa yeye akipona mimi nitabaki tu hivi na watu wa kunitesa. Sioni kama nitasurvive kwa hii msitu. Yaani mnaweza mtesa tu hivi na mimi nimewashikilia hiyo miaka zote. Na kama ningejua Mzee Amos, Ningejua Mzee Amos ni msaliti, anaweza nikeuka hivyo. Nimemfanyia kazi na roho yangu yote, alafu amenisaliti. Acha tu. Najua venye nitamfanyia. Siku nitapona, nitakuwa najifanyia kazi mwenyewe. Watanitambua. Watanitambua. Hata kama ni kutoa makafara, nitatoa na wataniona. Watanitambua. Yaani Mzee Amos ananitesa hivi. Nilimfanyia kazi, nikamuokoa. Lakini asante ya punda ni mateke. Unanipika mateke mimi? Mzee Amos, wewe hujui. Wewe hujui. Wewe hujui. Yaani unanichapa kichapo ya kupoteza macho. Wewe hujui. Mzee Amos, nilikufanyia kazi kwani ameenda? Yaani namfanyia kwani ameenda? Yaani nakufanyia kazi na roho yangu yote, alafu unakuja unanitesa. Na nilikuwa nimeambiwa kufanya kazi na huyu mzee ni shida, utaniletea shida.
Ona nilimletea Mrefu. Nikamletea wafanyikazi wote yake. Eh? Nika make sure yeye anapata protection. Biashara zake sianguki. Saa hii mimi sioni. Eh? Mimi sioni. Mrefu naye hapa ni kunichapa tu, kunichapa tu, kunilisha konokono, chakula imeoza. Eh? Saa hii ndio hii mimi nimekuwa stranded hapa, siwezi songa. Juu mimi siwezi ona. Eh? Sasa kwani ni nini hiyo? Ama ni panya kwa hii msitu? Aka kama nasikia kitu inasonga kama ni nyoka. Hawa watu wameniita. We, nani huyu ananichapa? Yaani hii majini iko kwa hii msitu. Eh? Majini iko kwa hii msitu. Hai. Yaani mbona ama ni Mzee Amos ametuma wangwana wake. Eh? Kunichapa. Ai. Yaani ilikuwa niteseke hivi. Eh? Ilikuwa niteseke hivi. Aki namwambia nisiposaidika heri nirudi kwa msituni. Kaka ka kitu kananichapa iko wapi? Eh? Ama ni Mrefu amekuja. Lakini ningesikia akichukuna kuna, lakini hakuyuko. Sasa hii ni majini ya Mzee Amos. Mzee Amos, umetuma majini kuniua? Si uniue. Ai, hapana. Inasemekana mtu akipoteza macho anapata senses zingine ya sita. Iko? Nikinusa sisikii harufu. Nikikaa kusikiza sisikii. Kwani hawa watu? Eh? Jana naye nikapatana na KDF. KDF naye akaniruka. Ai! Ai. Sasa hii mateso ni nini? Eh? Hii mateso napata ni nini? Eh? Nasikia mtu anatembea. Ni nani huyu? Mrefu. Mzee Steve. Mama Mtini.
Haya, DCI,
Eh, nani huyu?
DCI. Unanisikia kweli? DCI,
Eh, nani?
partner yangu.
Eh, huyu ni KDF.
Kwani uko peke yako? Ndio mimi? Hata umesahau sauti yangu.
Ah, yaki ndugu yangu nateseka bwana.
Hebu salimia mimi kwanza, ndio hii mkono.
Eh, wapi?
Salimia mimi.
Eh, nateseka bwana.
Umesahau mpaka sauti yangu?
Nateseka ndugu yangu sana.
Mimi naelewa wewe vizuri DCI.
Ah. Eh?
Na hata mimi nashangaa ni mambo gani ulipatana nayo.
Nakwambia hii nimepoteza macho bwana. Watu wananitesa.
Kwani ni nini kinaendelea kwa msitu hii?
Wananitesa. Eh? Saa hii nimeshinda hapa kuchapa.
DCI, ni nini inaendelea kwa hii msitu?
Nimekuja hapa nikashindwa njia iko wapi. Eh?
Sasa uko peke yako na hauoni?
Niko peke yangu bwana, sioni.
Na sasa utaelekea aje mahali penye unafaa uende na uoni, mtu wangu?
Eh? Mrefu, mama Mtinyi, huyu mzee wameniacha bwana.
Wameachana nao na wewe wote wameenda.
Ni watu wanajipenda sana bwana.
Na sasa
Alafu uniambie ile siku yenye ulikuwa umepata kipofu bwana. Umekuwa kipofu. Ulifanyaje mpaka ukaona bwana? Unisaidie bwana.
DCI, sasa umejua mimi hapo nikukuelezea ni vigumu kwa sababu kwa hiyo wakati niligharamika sana, na pia nilipitia process mrefu sana ndio ili niweze kurudisha tena macho yangu.
Eh? Eh? Eh. Hata kama ni kukaramika ndugu yangu, nitakaramika. Eh? Eh?
Hapo ni story mrefu sana mimi kukuelezea.
Ai.
Sasa mimi sijui utasaidika aje DCI.
Nimefanya kazi na mtu bwana, nikamfanyia kazi na roho yangu yote.
Na sasa utajua aje njia ya kuelekea penye unaenda kwa hii msitu DCI ukiwa peke yako?
Eh? Mi nitaenda tu, nitaenda tu. Kama ama wewe unisaidie ni tuende na wewe. Juu eh?
Sasa umejua shida yangu DCI, mimi niko na mambo yangu pia mimi naendelesha kwa hii msitu. Pia niko na uchunguzi wangu bado naendelesha kufanya kwa hii msitu.
Mm. Mm.
Sijui hapo mimi kukusaidia itakuwa vigumu. Itakuwa vigumu kwa sasa.
Sasa huwezi nielezea hata ile nini bwana venye ulifanya bwana.
Ai, hapo DCI, mimi hapo ni vigumu kukuelezea kwa sababu hata mimi niko na mambo yangu naendelea kufuatilia kwa hii msitu mpaka wa leo.
Uko? Uko niambie.
Si unaona bado niko kwa msitu pia mimi.
Sasa utanisaidia aje haki? Nione tu juu nimeteseka bwana.
Hapo itakuwa vigumu DCI mimi kukusaidia.
Nakwambia mimi nalishwa mpaka konokono bwana.
Unalishwa mpaka kwa konokono?
Wacha tu.
Unamaanisha nini partner yangu?
Yaani unaambia umepigiwa omena lakini kumbe imepikwa pamoja na ile shell za konokono bwana.
Mimi naona unahangaika sana partner yangu.
Nimeteseka.
Sasa sijui utasaidika kivipi.
Kidogo kidogo nitembee hivi niangushe hii fimbo yangu. Hapo ndio mateso inaanza sasa.
Mimi naona unahangaika sana. Mimi naonea wewe huruma sana.
Nastukianga kofi imenipata, nini imenipata, napigwa kama
Sasa sijui mimi nitasaidia wewe aje. Mimi sasa umejua nataka kwenda shughuli zangu. Sijui sasa wewe utasaidika kivipi. Lakini mimi naombea wewe mambo yako iende sawa bana, urudishe macho yako.
Aki mimi naomba tu nirudishe macho.
Wewe mimi najua mambo yako pia itakuwa sawa. Kama mimi nilikuja nikasaidika, najua pia wewe utapata njia ya kusaidika. Wacha mimi nielekee zangu kwa sababu sasa mimi sijui nitakusaidia kivipi partner yangu.
Aki saidika. Saidika. Nitasaidika. Sasa si unisaidie tuende.
Siwezi kukusaidia kwa sasa.
Uko?
Sasa mimi ninaelekea kwa shughuli zangu.
Uko?
Mimi naelekea shughuli zangu.
Si ukuje unisaidie bana.
Hapo ni vigumu sana DCI.
Nisaidie.
Wewe mimi najua tutaonana.
Sasa uko? Kwani umeenda wapi sasa? Ah, ameenda tena. Sasa nitateseka sasa. Ah, yuko. Sasa nitaenda wapi sasa? Nitaenda wapi? Ah. Sasa huyu naye nilimsaidia tena kumtafuta mtoto yake, ndio huyu ananisaliti. Hataki kunisaidia. Nakwambia siku yenye nitaona nitarudisha macho yangu. Nakwambia. Nakwambia. Watanitambua mimi ni nani. Watanitambua. Yaani unaweza fanyia watu vizuri, vizuri kuwa mtu mzuri alafu wanakugeuka. Kwanza nimekuwa na huzuni sana juu huyu KDF nilimsaidia. Yaani Mzee Amos tena ametupa hii majini yake. Yaani hii vita naye haishi. Yaani ameamua kunitesa hivi. Hata wewe Mzee Amos. Haki atajua. Ako wapi? Ako wapi sasa? Yaani nasikia tu nachapwa, nachapwa. Kwa nini? Nachapwa. Kwa nini sasa? Tena.
Wewe, wacha nini na yeye? Wewe, wacha.
Ai, mrefu.
Wewe kwenda, kwenda kabisa, kwenda.
Mrefu. Nani huyo?
Ai, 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 ndugu yangu.
Eh?
Ai, ai, ai.
Yaani nimechapwa bwana, nimechapwa sana.
Hawa Hawa watu ni wabaya bwana. Ni watu wengine sijui wanakaa ni kama waganga, ni kama yani sijui ni Mzee Amos amewatuma.
Kai, nimechapwa bwana.
Wamekutandika sana. Ndugu yangu pole bwana.
Aki, unisaidie hata tuone njia bwana.
Wewe ndugu yangu bwana, siwezi kuacha. Mimi na wewe nakufa na wewe hapa kwa hapa.
Aki. Naumia, naumia, naumia.
Yaani umechapwa sana.
Ah, sana bwana.
Wacha. Ai, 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 pole ndugu yangu.
Ah, huku.
Ona venye zimepa. Ai, ai, ai.
Huku.
Ai, ai.
Ai. Uoni? Ona.
Ai, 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 ai.
Nasikia tu wewe.
Hii ni mbaya, hii ni mbaya ndugu yangu.
Ah, wananiua bwana.
Hii ni mbaya bwana. Ai. Unajua nakwambianga mimi siwezi kuacha. Umesikia?
Sasa ona.
Tumetoka mbali mimi na wewe hapa kwa hapa, si unajua. Tumetoka mbali ndugu yangu.
Naomba tu nione. Naomba tu nipone nione.
Sawa. Eh?
Hii macho irudi.
Kupona utapona. Utapona ndugu yangu. Hebu tutoka hapa, watu wanaweza kuja tena wakutandika tena.
Tunatoka wapi?
Eh?
Aki, wacha tuende. Tunaenda wapi?
Hao watu wanaweza kuja.
Njia iko? Njia iko?
Njia, hebu niongoze.
Uniambie. Sasa wewe unaona mimi sioni.
Njia iko wapi? Oh, kumbe mimi naona.
Ah.
Unajua nilikuwa nafikiria mimi ndio sioni, wewe ndio unaona.
Si unielekeze njia iko.
Kumbe mambo ni opposite vice versa.
Wewe mrefu, achana mchezo bwana. Ah. Naumia wapi? Wapi?
Twende twende huko.
Wapi? Si uniambie ni wapi sasa?
Twende huko. Hebu twende, njia ndio hii hapa.
Huku.
Si huku.
Sasa, wewe, hata wewe ni kama uko na nia mbaya.
Ni huku nakwambia sasa. Hapana, sasa nakwambia tuende huku, wewe na unaenda huku.
Sawa, tuende
Tunaenda tu hivi pole pole ndugu yangu.
Wapi? Wapi?
Twende tu, mimi nitakuonyesha pole pole. Twende huku.
Wapi?
Hivyo hivyo. Twende. Twende ndugu yangu. Wewe tumetoka
Wewe mrefu sasa hii ina ai na
Macho yako.
Yaani unani ai wewe.
Shida ziko kwa hii dunia.
Hapana.